Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuiona video ya kwake mwanadada Zuchu ambayo inazungumziwa sana mitandaoni, ya Zuchu alipokuwa akiperform kwenye tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa huko Nigeria za Sound City MVP Award 2023. Na Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu wasanii ambao walikuwa wanaperform pale. Sasa katika performance ya Zuchu kuna kipande ambapo kinamuonesha dancer ambaye alikuja na kuanza kumshikashika Zuchu. Sasa sijui alishika pale ambapo hawakukubaliana kushikwa, sijui nini, kwa sababu Zuchu inavyoonekana ni kwamba hakupenda ule mpapaso aliyokuwa akipapaswa na dancer. So akaamua kumtoa dancer, kushika ule mkono wa dancer na kuutoa, japokuwa hakuutoa ile nanili, yani kihasira, aliushika na kuutoa kimahaba, lakini hakutaka. Dancer bado akawa anaendelea, ikabidi Zuchu achukia, akageuka, nadhani alimnongoneza kwamba hiki staki. So dancer akawa ameondoka. So nadhani tuangalie jamani hapo video.
Anikambari Anita. Oh, Anikambari. La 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 la. La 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 la.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole bwana akawa ameiona ile shemeji yake jinsi ambavyo hakupenda mpapaso ambao aliweza kupatiwa na dancer, kupenda mpapaso ambao aliweza kupatiwa na dancer. So akawa amemfukuza dancer. Juma Lokole akaja akaiposti, alafu nakuja na kusema kwamba kijana kanogewa na kupapasa mali ya kaka. Kijana kanogewa na kupapasa mali ya kaka. Yakaja akasema you need a touch, kubali mashiko wewe, wacha kwamba kubali mashiko wewe. Anasema bro, akuniangusha kabisa, ameshika kunako. Kwa sababu kwamba mwenzie Diamond Platnumz anashika viuno vya wadada wakiperform, akiwa ana perform yeye anaogopa, jikaze huko. Mwingine akaja akasema kwamba du jamaa Mwingine pia akaja akasema kwamba kijana kacheza na fursa, ushaambiwa fursa haijirudi mara mbili. Kwa sababu kwamba mwambie kaka yako atoe dozi ya kutosha ili dada asiwe anashtuka shtuka hovyo. Mwingine akaja akasema Zuchu amekosea kumtoa mkono, angemuacha. Sasa alimuitia nini? Basi angemwambia mwisho wa performance. Yakaja akasema kweli tena anamtia aibu kijana wa watu. Kwa sababu kwamba mjinga, hata Ulaya tulikuwa tunaona wakina Jennifer Lopez, Beyonce wanapapaswa na madensa, si kazini hapo baadaye hakuna mazoezi, si kazini hapo baadaye hakuna mazoezi. Sema vijana wa Bongo nao akipapasa hapo baadaye anajisifia, sio wa kule nje wanajua wapo kazini. Shida ni lifestyle yetu. So hapa anasema kwa vijana wa Bongo hapo anaweza akashika mpapaso huo alafu akaanza kujisifia, anashika yule mtoto. Mwingine pia akaja akasema kabisa vijana wa Tanzania wa hovyo sana, hapo angemshika mpaka puani. Mwingine akaja akasema kwamba anasema mimi ningemtukana mtusi huo, ukumbi wote ungekaa kimya kwa dakika moja. Kupapasa gani uko ushenzi kabisa. Kwa sababu kwamba mtu kasema she need a touch, then ana touch, una touch hivyo, unaanza kushtuka shtuka. Serious? Mwingine pia akaja akasema kijana mkono ulikuwa unashuka kuelekea pangoni, kutazama kiwango cha maji joto, na samaki weupe. Akaja akasema ningelikuwa Zuchu ningemkanyaga na kisigino angeelewa tu somo. Mwingine akaja akasema huyu kijana anapiga matachi ya mshtukizo mpaka anamvuruga Zuchu. Kwa sababu kwamba kama kaka alikuwa anamwambia hivi kiaina, kutakuwa kuna kitu Zuchu alifeel.
Mwingine pia akaja akasema kijana anajaribu bahati yake na yeye, nchi na vijana wa ovyo sana, ina maana ajui chombo ya fundi hiyo. Kwa sasa kwamba kapapasa kakuta shanga mzigo wa kuni kazikimbia mkono, kakimbiza mkono mwamba. Kwa sasa kwamba yani kazi ya usanii ni ngumu sana kwa kweli, haswa hawa wasanii wa kike ni mtihani mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwamba kanogewa, Mike ikabidi muhame kabisa. Kwa sasa kwamba jamani, mwacheni mpaka kumpa kaka Nasibu pressure, atafaint tena yule Tom kaka, maombi ya ile siku hatuyawezi tena. Kwa sasa kwamba mbona anapakatwa sasa, anatupa tabu sisi tunaomwangalia. Mwingine akaja akasema huyu kaka ni boyfriend wa mtu kweli? Kwa sasa kwamba macho ya kijana mmeyaona. Akaja akasema kwamba Zuchu na jicho lake kama Ndulela anamwangalia mwenzie hivyo kweli. Mwingine akaja akasema nampenda Zuchu, sio mtu anafanya makusudi kumshika shika, kamemtolea mkono safi kabisa. Mwingine akaja akasema bebi wangu Zuu hataki ujinga, akamtoa mkono, nyie mmeona lakini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi hii ni ngumu sana ise. Wacha niendelee tu kumwimbia Jesus. Kwa sababu kwamba nyie alitungiwa nini, akasema I need a touch na hataki kuguswa. Mwingine pia akaja akasema hiyo sehemu ndo penye mapepo ya Zuhura, maana juzi Simba alimshika hapo akampa kibao awe anamwambia. Mwingine akaja akasema nimegundua Zuchu ana udhaifu wake hapo, upo kwamba nimegundua Zuchu udhaifu wake upo wapi, maana hata Diamond Platnumz alipigwa kofi kweli alipomshika hapo. Mwingine akaja akasema mwisho kaamua kuondoka na nywele na kuibusu, akili ya Zuchu zipo kwa Mondi. Kwa sababu kwamba Zuchu yani alimechukia kabisa, alimweka wa nini sasa? Kwa sababu kwamba ukisikia ugomvi wa backbencher ndio huo sasa, utaenda kushushiwa maneno ya Kizanzibari. Kwa sababu kwamba na ndo akiperform na Mondi mnavumisha mtu na bwana wake. Vumisheni sasa, na hapo pia wanakulana hao si bure. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.